Wanafunzi wa gredi ya 4, ninayo furaha riboribo kuwakaribisha katika funzo letu la leo la Kiswahili, ambapo ama kweli leo nitawafunza masuala ya kuandika, na katika kuandika kwetu nataka tuangalie insha ya wasifu. Insha ya wasifu. Wasifu ni nini? Wasifu ni maelezo kuhusu wasifu. Wanafunzi wapendwa, wasifu ni maelezo, na haya maelezo yanaweza kuwa yanamhusu mtu, maelezo ambayo yanaweza kumuhusu mtu, kitu au mahali, kitu au mahali. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba unapoambiwa na mwalimu unaandika insha ya wasifu, elewa ya kwamba unaandika insha ukisifia kitu fulani, ukielezea kitu fulani au mtu fulani, na kitu fulani kama chakula na kadhalika. Kama ni mtu, kuna mwalimu wa darasa, kuna mama yangu, kuna mvyele wangu, kuna mpishi nimpendaye, kuna kiongozi wetu, kuna mwalimu wetu mkuu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Au mahali, shuleni kwetu, sokoni, nchi yetu ya Kenya na kadhalika. Sasa unapoandika insha ya wasifu, kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Mambo muhimu ya kuzingatia. Mambo muhimu ya kuzingatia, mwanafunzi mpendwa, muhimu ya kuzingatia. Unapoandika insha ni lazima ufuate mambo haya ama uzingatie, la sivyo unaweza kujipata umefeli sana katika uandishi wa insha. Insha ni mchezo wa maneno, unacheza na maneno, unajaza ukurasa mzima. Mwalimu anaenda anasahihisha, anahakiki kazi yako, unapata alama. Kiwango hiki alama mnazotuzwa ni kama alama 20 zote kwa jumla. Kwa hivyo unapoandika insha, hakikisha kwamba insha yako upati alama ambazo ni chini ya 8. Wakati mambo yameenda yamekwendea segemnege. Kwa hivyo katika uandishi wa insha hii ya wasifu tunazingatia kuhusu nini? Jambo la kwanza ni insha yako lazima kama ibada iwe na anwani. Hakikisha insha yako iko na anwani. Anwani ni nini? Anwani ni kile kichwa, ama ukipenda unaweza kusema ni mada. Ukiandika insha bila anwani ni sawia na mtu ambaye ana kichwa. Kwa mfano leo hii nikatwe kichwa Mwangangi, niache kiwiliwili, itakuwa vigumu sana hata ukinikuta nimeanguka chini mahali kufahamu kwamba huyu ni mwalimu wako Mwangangi. Kwa hivyo mimi nikiwa na kichwa itakuwa rahisi sana kunitambua. Kwa hivyo insha lazima ipatiwe kichwa. Wazungu wanasema it has to be given. Give your composition a title. A composition without a title is like a human being without a head. And it will be very difficult to. Kichwa kinasaidia, anwani inasaidia yule ambaye anasahihisha kuelewa kwa haraka haraka insha yako inazungumzia kuhusu nini. Jambo jingine, lazima ukumbuke mpangilio mzuri wa mawazo. Mpangilio mzuri wa mawazo. Mpangilio. Sema mpangilio. Mpangilio mzuri wa mawazo. Mawazo ni yale mambo ambayo unaandika kuhusu. Kwa mfano kama unaandika kuhusu mwalimu ni mpendaye, na lazima uanze kwa kuelezea. Kwa mfano unaweza kuanza kuelezea ule mpangilio mzuri, mwalimu ni nani? Mwalimu ni mtu ambaye anafanya kazi gani? Huyu mwalimu ambaye unampenda, lazima uandike kuhusu mwalimu huyo. Huyu mwalimu ambaye unampenda, majina yake, jinsia yake, ni wa kike ni wa kiume. Alafu kutoka pale uendelee chini utuelezee zile sababu ambazo zinakufanya umpende huyu mwalimu. Labda anakufunza unapasa, labda ni mtu ambaye ni mchangamfu, mcheshi kama mimi Mwangangi, au pengine kuna jambo jingine. Unajua mtu kuna namna nyingi za kufutika na mtu. Kwa hivyo kumbuka, insha yako lazima upange vizuri. Hili lile jambo ambalo linastahili kutajwa katika aya ya kwanza lisitajwe katika aya ya mwisho. Kwa mfano unaandika kuhusu mwalimu wangu, Uanze kwa kusema ananisomesha, na huyu asema jina lake, huyu asema mambo mengine kama hayo. Huo ndio unaitwa mpangilio wa mawazo, na mawazo ni kile ambacho unafikiria. Namba tatu, ni lazima unapoandika uzingatie hati nadhifu. Sema hati nadhifu. Hati nadhifu ni nini? Hati nadhifu ni hati safi. Uandike mwandiko. Na je, mwandiko huwa nadhifu kutokana na nini? Mwandiko huwa nadhifu kutokana na jinsi unavyochonga zile herufi, jinsi unavyochonga. Wazungu wanasema from the way you carve the letters. Kama ni leta H ionekane ni leta H. Kama ni leta ta usiandike hivi, andika hivi, kata namna hiyo. Kama ni leta R ionekane vizuri, usiandike vitu vingine ambavyo havieleweki na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ukifanya hivyo, bila shaka utakuwa umezingatia hati nadhifu ama hati nadhifu. Namba nne, jambo jingine, zingatia sarufi sahihi. Sarufi sahihi. Na sarufi ni Kiingereza ni ile mnaita grammar. Use the correct grammar. Usiandike Kiswahili ambacho si sanifu. Tumia Kiswahili ambacho ni mufti. Hatutaki kuona unapoandika hiyo sema mwalimu changu kinaitwa. Mwalimu si kiatu. Atuanze kusema mwalimu changu kinaitwa Mwangangi. La hasha. Sema mwalimu wangu anaitwa Bwana Mwangangi. Na usichanganye mwalimu wa kiume waanze kumuita B, mwalimu wa kike waanze kumuita bwana. Lazima utofautishe. Maanake ukifanya makosa kama hayo, mwalimu changu kinaitwa, kinapenda kukula, nilikutana nacho, basi utakuwa umepotoka kisarufi. Na mwisho, zingatia uakifishaji ufaao. Uakifishaji unaofaa. Ufaao. Uakifishaji ni namna. Kama ni majina ya watu, yaanze na herufi kubwa. Kama ni majina ya miji, herufi kubwa. Andika sentensi fupi, ukifika mwisho weka kikomo. Ukiandika kwa sentensi ndefu, na ni makosa kufanya hivyo mwanafunzi wa grade 4, ukiandika sentensi ndefu unatakana kutumia kipumuo kuonyesha kwamba hapo utasimama kidogo upumue. Ukiandika na kadhalika. Huo ndio unaitwa uakifishaji. Kiingereza nasema use the correct punctuation marks. Kama ni sentensi ambayo inauliza swali, ni lazima tuone pale mwisho umeweka alama ya kuonyesha kwamba hiyo sentensi ni swali. Na kama ni sentensi ambayo inaonyesha kushangaa, lazima uweke hiyo alama ya mshangao, tuone ulikuwa unataka kushangaa. Kwa hayo mwanafunzi wangu, tafadhali nataka ufanye zoezi ambalo liko pale chini. Chukua kalamu na karatasi ili uniandikie insha wasifu kuhusu mwalimu wangu wa hesabu. Mwalimu wangu wa hesabu. Na ukifanya hivyo, ulete shuleni, uniletee wangu Mwangangi ako radhi kusahihisha kazi yako na kukusaidia uendelee kupaa kabisa na ujue Kiswahili kama nilivyo mimi. Asante, kuwa na siku njema.